Mwanza na mimi ni mlemavu jinsi mnavyoniona, na mimi napenda kufanya biashara ya kujishughulisha, napenda sana. Kwa hiyo nyuma yangu hapa kuna tenti langu, tuko hapa Fresha, na ninapenda kutengeneza vitu. Kwa hiyo na design vitu kama nguo, mikoba, mikate za mikono, miguu na hereni, mikufu na vitu nyingi sana. Na napenda sana kujishughulisha kwa sababu nilijishughulisha tangu niko mdogo, nilisoma Islamic International na nilikuwa nafundisha watoto lugha pia na watalii pia, nilikuwa nafundisha Kiswahili. Na lugha niliyojifunza ni English, Kifaransa, Kiarabu, Persian. Na ninajua Kihindi na vitu lugha vingine vya Kihindi kama ni Urdu, Kachi pia nazijua. Na Kiswahili of course, nimezaliwa Tanzania. Kwa hiyo nimependa watu wanijue na wajue kudra Mwenyezi Mungu. Alichokupa Mwenyezi Mungu kidogo ni akili tu, lakini unaishi kama binadamu wa kawaida na unajituma na nadhani kuliko hata mtu aliye mzima, watu wananiambiaga, kwa sababu sipendi kukaa bila kazi na hali yangu hii. Hali yangu hii ningechukua faida, ningesema mimi ni mlemavu, nikae nyumbani tu nistarehe, lakini sipendi maisha. Napenda kujishughulisha ili akili ifanye kazi, na napenda watu wajue waliojiweka nyumbani au kwamba hawajiwezi au wameshakata tamaa ya maisha, wajue kwamba ukijishughulisha utajiona kawaida kabisa na hutaona uchungu hata kidogo ulivyoumbwa. Utafurahi bali utashukuru, kwa sababu watu wakikuona wewe watajua kushukuru Mwenyezi Mungu na watajua kujiendeleza maisha pia kwa kuona mfano wangu. Kwa hiyo sisikitiki hata kidogo Mwenyezi Mungu alivyoniumba, bali namshukuru sana kwa sababu akili ndio kila kitu. Mwili si chochote. Mwili hii sio yetu duniani wala kaburini wala peponi. Ni roho ndio kila kitu na akili. Siri yangu ni Mwenyezi Mungu tu amenipa moyo na bidii. Mara nyingi nakataka na tamaa kama vitu yangu haiendi, sababu nauza mtandaoni. Kwa hiyo wateja kupata ni kidogo changamoto, lakini sikati tamaa. Siri ni kama sikukata tamaa. Nimeendelea kutengeneza bidhaa hivyo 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 hivyo, kufahamiana na watu nini, watu wakapenda vitu vyangu na nimejiunga na magrupu nyingi. Kwa hiyo kila ikitoka maonyesho watu wananitaarifu. Kwa hiyo mimi napenda kuenda hata kama siingizi hela, najua angalau watu wamenifahamu, mimi nimewafahamu, mpenda kutoka nje na watu wamejua vitu vyangu pia. Kwa hiyo namshukuru Mwenyezi Mungu chochote ninachopata. Lengo langu ni watu wajue kuthamini mtu ambaye hajiwezi na watuchangie pia, ni kama wanatupa moyo cha kuendelea na maisha. Ukate tamaa kama ujitupe nyumbani, bali ujisukume na uone ulimwengu na wakuone, usijifiche. Ningependa sana serikali watu waone sisi pia, na ina hamu sana kuona Mama Samia na aone vitu vyangu, aone bidii yangu pia. Ningefurahi sana, ndio ndoto langu sasa, kwa sababu napenda kujituma na napenda watu walemavu wote wajitume. Serikali ikituangalia tutapata moyo zaidi ya kujishughulisha maisha kuliko kukaa tu nyumbani.
Ukipata nafasi leo hii ya kukutana na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, kitu gani hasa ambacho ungependa kuweza kumwambia?
Ningeweza kumwambia anisaidie kutangaza biashara yangu kwa sababu anaita nchi mbalimbali. Na Rais marehemu Magufuli alikuwa anapenda vitu tutengeneze ndio kwenye nchi yetu Tanzania, sio tutoe nje. Kwa hiyo mimi nafanya bidii, mikono yangu haifanyi kazi kutengeneza, lakini akili inafanya kazi. Kwa hiyo naweka wasichana na watrain, nawaambia vipi vipi nataka, na rangi yote mimi ndio designer. Hata picha yote mimi nafanya editing mwenyewe na kurusha mtandaoni. Kwa hiyo ningependa sana Rais Samia aone bidii za mtu ambaye hajiwezi katika nchi yake na ajisikie awe proud, ajisikie kweli nchi yangu kuna watu pia wanajituma japokuwa hawajiwezi kukaribia chochote.